Naam, hewala na shukran sana daima kuenzi na kuchagua KUTV Mizizi ya Habari. Awali yote naitwa Okello Kevin, mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na taarifa ya mizani ya haki kuwa hakimu wa mahakama ya ufisadi Lawrence Mugambi ameahirisha kesi ya ufisadi inayomkabili naibu jaji mkuu Philomena Mwilu hadi siku ya Ijumaa tarehe 31 mwezi huu. Hii ni baada ya sintofahamu kuibuka kufuatia agizo la jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita aliyesitisha kesi hiyo hadi tarehe 9 Oktoba, akisema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya ufisadi inayomkabili naibu jaji mkuu. Awali mawakili wa Mwilu wakiongozwa na seneta wa Siaya James Orengo waliambia mahakama hiyo kwamba mashtaka ambayo Mwilu anafaa kujibu ni mashtaka ambayo yamechochewa kisiasa. Mwanahabari wetu Anne Macharia amekuwa mahakamani na sasa anatusimulia taarifa hii kwa kina.
Alifika kotini akionekana kutoghadhabishwa na wala kuwa na wasiwasi wanayomkumba. Philomena Mbele Mwilu, ambaye amehudumu katika wadhifa wa naibu jaji mkuu wa mahakama ya upeo kwa miaka 2 sasa, anatarajia kujua hatima ya kashfa inayomkumba tarehe 9 Oktoba. Na baada ya kufikishwa mahakamani, Mahakama Kuu ikasitisha kwa muda kushtakiwa kwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kufuatia kesi iliyowasilishwa katika mahakama hiyo kupinga kushtakiwa kwake. Kusitishwa kwa kesi hii kunamaanisha kuwa kesi dhidi ya Mwilu itasikizwa tarehe 20, na iwapo atapatikana makosa, basi tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC na afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma inatarajiwa kutoa ushahidi kwa tume ya huduma ya mahakama JSC ambayo itafanya uchunguzi dhidi ya Mwilu. Iwapo JSC itampata Mwilu na makosa, basi Rais Uhuru Kenyatta atatakiwa kubuni jopo la kumhoji Mwilu.
The prosecution can decide to go to the same High Court to review the order or go to the Court of Appeal to appeal the order, maybe on the ground they feel, then the matter proceeds.
Awali, Orengo aidha alimtaka Mugambi kutokuwa na haraka ya kumtaka Mwilu kukana ama kukabiliana mashtaka dhidi yake, kizingatiwa tayari wamewasilisha kesi katika mahakama kuu kupinga kushtakiwa kwake katika mahakama hiyo. Orengo alimtaka Jaji Mugambi kukataa kusikiza kesi hiyo kwa misingi kwamba tuhuma zinazoibuliwa dhidi ya Jaji Mwilu hazihusu makosa ya uhalifu.
And that thing will include the constant and persistent attack on the Deputy Chief Justice on account of seeking her removal.
The trappings of power. He is still the Deputy Chief Justice of the Republic of Kenya. He is entitled to her salary.
Wakati huo huo, upande wa utetezi umedai kuachwa nje na tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC katika kushughulikia madai dhidi ya Mwilu, ukisema hatua hiyo ni dhihirisho tosha kwamba kuna njama fiche dhidi ya Mwilu. Miongoni mwa mashtaka yanayomkabili Mwilu ni utumizi mbaya wa mamlaka, ukwepaji kulipa ushuru, ufisadi na ukiukaji wa sheria.
Fifth, eh?
Itakuwa ni pigo kwa kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ikiwa Jaji Lawrence Mugambi atashikilia uamuzi wa mahakama kuu kwa kusitisha kesi hii ambayo dunia mzima imeikodolea macho. Anne Macharia, Milimani, Nairobi.